Inaelezea kuvunja na kujenga madhabahu. Kuvunja na kujenga madhabahu. Sema amina. Hallelujah. Praise the Lord. Judges chapter number 6. Judges chapter number 6. Judges chapter number 6. We are going to read from, help me with this Bible, hii Biblia. Verse 1. Tunaenda kuruka.
It says, The Israelites did evil in the Lord's sight.
Yes. The Israelites did evil in the face of God.
So the Lord handed them over to the Midianites
And the Lord handed them over to the Midianites
for 7 years.
For 7 years.
The Midianites were so cruel that the Israelites made hiding place for themselves in the mountains.
And the hand of Midian prevailed against Israel. And because of the Midianites, the children of Israel made them dens which are in the mountains,
caves and strongholds.
Caves and the strongholds.
Whenever the Israelites planted their crops, Marauders from Midian, Amaleki, and the people of the east would attack Israel, camping in the land and destroying crops as far away as Gaza.
Yes.
They left the Israelites with nothing to eat, taking all the sheep, goat, cattle, and the donkeys. These enemy orders coming with their livestock and tents were extinct as locusts. They arrived on the droves of camels and the numerous to account.
Yes.
And they stayed until the land was stripped bare.
Verse number 6.
So Israelites were reduced to starvation by the Midianites.
And Israel was greatly impoverished because of the Midianites.
Then the Israelites cried out to the Lord for help.
Verse number 28. Hiyo unaweza soma na Kiswahili, mtu mwenye Kiswahili. Rudi nyuma, rudi nyuma, anzia 25.
25 inasema hivi: Ikawa usiku huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, uiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo.
Yes. Verse 26.
Nasema hivi, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii, Ngome hii kwa taratibu zake, ukatwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za zile Ashera ulioikata.
Ngome.
Gideoni abomoa madhabahu ya Baali.
Amen. Amen. May God bless his word. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka hii ujumbe uisikize vizuri. Haleluya. Watu wengi wamepitia vita ya madhabahu, vita ya madhabahu. Verse 1 inasema Waisraeli kuna wakati waliteseka sana. Kuna wakati maisha iliwaendea mrama. Bible inasema Wamidiani na Waamaleki waliweza kufilisisha Israeli mpaka kiwango cha starvation, yaani mpaka kile kiwango duni kabisa, kwamba Israeli wakawa hawana kitu ya kukula. Kama mtu hana kitu ya kukula, hata ya kuvaa hana. Kama mtu hana chakula, hata kujenga hajengi. Ikiwa mtu hana chakula, hata house rent yake hawezi kulipa, kwa sababu ikiwa mimi nitalipa nyumba house rent kwangu, siwezi kulipa kama niko na njaa. Lakini Bible inasema, ukiteremuka hapo moja, ukiteremuka inasema hawa Wamidiani na Waamaleki hawakuwa wanavamia Israeli wakati hakuna kitu.
Walikuwa wanategea Israeli wamepanda, wamepalilia kila kitu. Wakati wametuma spy, wameona ya kwamba ni wakati wa mavuno, hapo ndipo wanakuja, halafu wanavamia kila kitu, wanaharibu kila kitu shambani, wanakuja na ngamia, wanakuja na mifugo zao, wanaweka kila kitu. Yaani ni roho ya kuharibu, ni roho hata si ya kuchukua ijisaidie, ni roho inakuja katika kuweka mashamba kila kitu na kuharibu. Na hiyo roho nikaiona kule kwetu sehemu za Ukambani kinaitwa Mwingi, wakati vile kulivyonyesha, ikakuwa kuna watu wanaleta ngamia zao wanaziweka katika mashamba ya Wakamba, na Wakamba wakalia shida, kwa sababu mtu anapokuja alishe shamba yako itakuwa anakula future yako. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko inasema Mumidiani akamfinya Israeli sana, akamfinya sana. Lakini kitu kimoja, hata unapofinya mtu wa Mungu, kuna kitu huwezi ukafinya ukamaliza. Anapoitia sauti ya Mungu katika kilio, Bible inasema Israeli wakamulilia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na walipomulilia Mungu, kwanza Mungu aka-expose ni kwa sababu gani yeye mwenyewe amepeana wao kwa adui. Bwana Yesu asifiwe. Verse 1 inasema na Mungu akapeana Israeli kwa adui. Can I tell you something? Ikiwa kuna kitu kibaya kitatokezea kwa Mkristo, huwa mara mingi ni Mungu ameweza kupeana nafasi. Bwana Yesu apewe sifa. Na nataka leo tuende polepole kwa sababu Mungu hatakupeana pasipo na sababu. Bwana Yesu apewe sifa. Bible inasema Israeli wakatenda dhambi mbele ya Mungu, naye Mungu akawapeana kwa Wamidiani. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani walikosana na Mungu, na kwa sababu Mungu ni mtakatifu, kuliko kuwapiga akasema nawapeana kwa Midiani miaka 7, mutandikwe, mutandikwe, msiuawe, muteseke. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na ndio maana nikakumbuka vile Bible inasema hata mtu yoyote asikudanganya kusema eti shetani ako na mali ama ako na nini. Biblia inasema dunia na vyote vijazavyo ulimwengu ni mali ya Mungu. Kwa hivyo Mungu hata anapotumia Mumidiani kudiscipline Muisraeli, anamudiscipline ili Muisraeli amrudie Mungu. Yaani ni Mkristo anateswa na shetani, lakini kusudi la Mungu ni huyo Mkristo arudishwe katika Mungu. Kwa hivyo wakati Mungu anapo act, anaweza tumia shetani akurudishe kwake. Kuna watu wengi sana wamerudishwa katika Mungu na kiboko ya shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani Mungu akawanyorosha, akawanyorosha. Unajua ni kunyoroshwa kwa kiwango cha kubwa wakati Mungu amepeana mavuno yako kwa adui yako. Hiyo si jambo la kawaida. Na ninataka vizuri ya kwamba tukue tunajiexamine. Bwana Yesu apewe sifa. Tukue tukitembea mwezi mmoja, tunapiga chini, tunakaa chini, tunajiexamine. Bwana Yesu asifiwe. Unapiga mahesabu, ni kwa nini hili jambo linaliendea vile ambavyo linaniendea? Ni kwa sababu gani hili jambo linaenda vile ambavyo inaenda? Bwana Yesu apewe sifa. Unajua dhambi zote ni the same. Dhambi zote ni the same. Dhambi yote inaweza peleka mtu jehanamu. Lakini kuna category ya dhambi huwa zinasababisha katika kizazi, katika familia, Mungu aachilie ghadhabu ambayo huwa haina msamaha. Haleluya. Kuna makosa familia, kizazi kikijiweka ndani yake, inakuwa lazima kama hiyo mkono ya Mungu ya ghadhabu itaondolewa, lazima kufanyike mambo fulani ya mapatanisho na Mungu. Sema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Hii mambo yote inapofanyika, nataka uelewe ya kwamba behind every evil there is a backup of an evil altar.
Behind every evil there is a backup of an evil altar. Mambo yale yote unaona kwako, especially yale umeombea yameshindwa kuondoka, yana backup ya madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa tumeomba na hii jambo limekataa kutoka, huwa linahitaji kushughulikiwa, kuchunguzwa ni madhabahu gani inafanya kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiyo maana Mungu walipomlilia walirepent. Hii kilio walilia Mungu ni kilio ya kujirudia. Walililia Mungu wakamwambia, "We have sinned." Wakamlilia Mungu wakamwambia, "Hii shida yote tuko nayo ni sisi tumejiletea." Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akamuita Gideoni, akamwambia, "Gideon, mighty man of valor, inuka ukomboe watu wangu." Bwana Yesu apewe sifa. Usiwahi kupuuza na kudharau. Mungu akikuinua na kukuokoa, anatumianga mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Kornelio katika Acts of Apostles chapter number 10, malaika anamwendea Kornelio. Malaika ametumwa mbinguni akiwa mwanadamu kama wewe, na Mungu anaenda anamwambia Kornelio, "Maombi yako na sadaka zako Mungu amesikia." Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumana Peter, Simon Peter, ambaye saa hii anaishi kwa mtu anaitwa Simon the Tanner, ako kule baharini. Utumane akuje akuambie vile unafaa kufanya uokoke. Mbona malaika hakumwambia Kornelio, "Sema, Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu, futa majina yangu"? Hapana. Kazi ya msalaba na wokovu inadealiwa na wanadamu. Na that is why kabla mzungu hajaingia Afrika, hakuna mtu alisema Yesu ni Bwana, kwa sababu Mungu hatumii malaika kuokoa watu. Kabla Bible haijafunguliwa na mzungu, hakuna convert mmoja Afrika aliokoka, kwa sababu Mungu anaheshimu ofisi ile amempatia mwanadamu, anamthamini mwanadamu sana. Hata wewe amekuthamini ukuje Mountain of Glory, kazi yake iende mbele. Ako na uwezo wa kutupatia pesa direct, lakini anakutumia wewe, hiyo yako unapata na nguvu unaileta, kazi ya Mungu iende mbele. Sio dhuluma, ni baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usiseme tunangojea wazungu hatuwaoni. Kabla wazungu wakuje, Mungu atakutumia. Kabla hata apostle mkubwa haonekane Kenya, atanitumia nikuhudumie. Kabla jambo fulani lifanyike, anatumia mwanadamu. Na mwanadamu akiconnect na wewe, maisha yako inabadilika. Hata zile vitu ulipata kubwa, kuna mtu alikupigia simu akakutaja mahali akasema, "Hii kazi unaiweza." Haleluya! Na pale unaenda pa maana, mtu atakurecommend. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa ndoa mtu atakurecommend. Haleluya. Usicheze na opinion za watu. Watu wanaweza toa opinion mbaya kwako ikafunga milango zako. Mtu anaweza toa opinion mzuri ikafungua milango zako, akasema tu, "Huyo mtu ninamjua." Haleluya. Ofisi ikafunguka. Nilikuambia kwamba kuna ofisi zinafunguka kwa sababu yule amekupeleka amesema hii kitu unaiweza. Haleluya. Kuna kijana aliokoka, anafanya kazi ya insurance, alikuwa mtu wa mkono wa mijengo, lakini mwenye kumpeleka kwa hiyo kazi ni kwa sababu alienda akasema, "Huyu kijana afanye kazi." Unajua kuna mahali, hata wacha nikwambie, hata Safaricom utafanya bila masomo. Ikiwa mwenye atakupeleka ako na power ya kusema, "Huyu hii kazi anaiweza." Yaani hivyo kusema huyo mtu anaweza, hiyo ni certificate tayari. Hiyo ndio degree ulikuwa unahitaji. Amen. Kuna watu wengi sana wanafanya na makampuni kubwa, hata utangazaji.
Watangazaji watu kabisa hata hawajamaliza class 8, wanajua tu kufanya mizaha na vichekesho, na wanalipwa hata 800,000, 600,000, 500,000. Wao ndio wametawala maruninga. Na ndio nasikia hata mwimbaji wa kule kwetu mmoja anaitwa Stephen Kasolo akasema, kwa sababu kijana mmoja alipewa kazi, akasema haifai watu hawana masomo waingie katika kutangaza. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ambia mwenzako usilale kwa ibada. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Gideon ni katikati ya wale watu wamefinywa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, my brother pale Labda, wakati alisema Nairobi pastor wangu ni Kilonzo. Haleluya. Walitarajia kwamba pastor wake hafai kutoka kule. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hachagui watu mbali na wewe, anachagua watu karibu na wewe. Na ndio maana alipoita, kwanza alipoita Andrea, Andrea akakumbuka my brother Peter, my brother Philip, akaenda akawaambia, nimepata yule aliyetabiriwa, kujeni niwapeleke kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Mungu aliinua watu katikati ya wale watu wenye shida. Akamwambia Gideon, mighty man of valor, inuka uende ukomboe watu wa Mungu. Gideon akamwambia, nitaendaje kukomboa watu wa Mungu? Na kwetu mimi natoka katika kabila ya Benjamini, ile kabila ndogo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko katika the minority. Ni kama sasa Mungu ashuke aseme president anatoka katika watu wanaitwa Pokomo ama watu wa kule Garissa. Kitu ya kwanza atajiuliza, do I have the numbers? Maanake hapa wanaamini you must have the tyranny of numbers. Uende kwa ba. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini katika calculation ya Mungu hadeal na numbers, anadeal na election. Anadeal na kuchaguliwa. Akachagua Gideoni akuwe mtetezi wa watu. Na Gideoni akaambiwa, enda na ile nguvu uko nayo. Gideoni akasema, hapana. Kabla niende na ile nguvu niko nayo, wacha kwanza, ikiwa wewe ni umetumwa, unajua ni malaika ametumwa, wacha kwanza niende nikuandalie chakula. Kaenda akachinja kambuzi, kapika mikate, akamletea. Na kwa sababu alikuwa ni malaika, akamwambia, wekelea hizi sadaka juu ya mwamba. Bwana Yesu apewe sifa. The rock, over this rock. Huyo rock ni nani? Pigia dada yetu makofi. Roho amekusaidia. Old Testament na New Testament hazina tofauti. Moja ni shadow ya hii ingine. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma the rock inamaanisha ni Christ, si mawe, ni Christ. Haleluya. Kwa hivyo akaambiwa, mwaga hizo vitu vyote, chakula na hiyo supu na nyama kwa hii mwamba. Moto ukawaka. Moto ukawaka, na malaika akaenda na hiyo moshi akarudi mbinguni. Hiyo usiku Mungu akaongea na yeye. Akamwambia, my son, it is very dangerous kupigana hizi vita kama kuna madhabahu iliinuliwa na baba yako. Na ndio naona watu wengi tumekuja katika Ukristo, tunapatana na vita zinatuangusha, tunapigwa, tunakosa kuinuka. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatujajua elimu ya kuvunja madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akamwambia, verse number 25. Haleluya. Soma.
Usiku huo huo Bwana akamwambia.
Usiku huo huo Bwana akaambia Gideoni. Unajua, Gideon ni mtu kama mtu mwingine. Wakati Israeli na Amaleki wanafinyilia, wakati Waamaleki na Wamidiani wanafinya Israeli, wanamfinya pamoja na Gideoni.
Lakini kuna kitu inafaa ibadilishwe ili wakienda katika vita waanze kuona ushindi, waanze kupanda na kuvuna na kukula. Bwana Yesu asifiwe. Gideon akaambiwa na Mungu afanye namna gani?
Twaa ng'ombe wa baba yako.
Mtwae ng'ombe wa baba yako,
yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7,
ng'ombe wa pili wa miaka 7.
Ukaiangushe madhabahu ya Baali.
Point number 1. Madhabahu ni ya nani? Madhabahu ni ya baba ya Gideon. Na unajua Mungu amesema tusichanganye miungu. Lakini Gideon, baba yake Gideon, amejengea miungu inaitwa Baali. Baali ni miungu ya mavuno. Hiyo ni miungu ambayo ina pack up watu kukuwa na bumper harvest. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na pia ni miungu ukitafsiri inamaanisha ni miungu ya inzi. Inzi. Haleluya. Akaambiwa kitu ya kwanza, sababu unaona kuna vita, mnashindwa, si kwa sababu ya kitu ingine. Nchi imenajisiwa, iko na madhabahu. Wakati walijengea Baali madhabahu, waliondoa Mungu katikati yao. Haleluya. Unanishika hapo? Wakati, unajua, hii madhabahu anaambiwa haangushe, ni madhabahu imejengwa hata labda wiki ama mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Imejengwa na mawe. Imewekwa post zinaitwa Ashera. Haleluya. So imetake time and energy to build that altar. Kwa hivyo madhabahu ikijengwa, kulikuwa na ushirika wa kijiji, kulikuwa na ushirika wa taifa na familia, wakasema, "Hatutaki Mungu, tunataka Baali." Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu akiondoka, akasema hivi, "Nawapatiana katika hiyo miungu." Ndio muweze kujua hiyo hasara ya hiyo miungu sio mizuri. Unajua Mungu akiondoka leo, obvious, nani atakuja kwako? Ukisema saa hii sitaki Mungu, nani atakuja kwako? Ni shetani. Bwana Yesu asipewe sifa. Na Bible inasema katika John 10:10, inasema, "Mwizi haji ila kwa kuiba, kwa kuua na kwa kuharibu." Ndio maana unaona wanapanda inaharibiwa, ng'ombe zao zinaharibiwa, kwa sababu familia imeweza kualika miungu. Let me say this one. Every average family hapa, tukiichunguza, haikosi kuwa iliwahi kuleta mganga kwa boma. Mganga hangangi kwa boma yoyote kabla hajajenga madhabahu. Usidanganywe na mtu. Mganga hawezi kuganga chochote kikafanya kazi kabla ajengewe madhabahu. Haleluya. Kama umewahi kuona mganga kwenu, ujue ya kwamba kabla ile ibada ifanyike, kitu ya kwanza, ibada inafanyikianga kwa madhabahu. Ndio maana hatujakuja kufanya ibada kwa nyumba yako. Ndio maana umekuja kwa madhabahu. Haleluya! Ndio maana umekuja hapa, hatujaenda kule kwa kiwanja. Tumekuja palipo na madhabahu, tumfanyie Mungu wetu ibada kulingana na zile oda na taratibu zinazokubalika. Bwana Yesu apewe sifa. Madhabahu inajengwa namna gani? Madhabahu, ujue both ni spiritual na ni physical. Haleluya. Ndio maana mganga akikuja, kuna kitambaa anakujanga. Sio kitambaa anasema leta ile. Kuna kitambaa, hata kuna vitambaa hufai kununua. Ukienda kwa hizi nini, kuna kitambaa kabisa inakuanga ya mganga huku kwa soko. Kuna rangi fulani hiyo kitambaa inakuanga ni ya kiuganga na ni ya uchawi. Na shetani anaijua vizuri mahali iko. Anajua kwamba ina attract demons. Kwa hivyo ikiwekwa pale na zile vitu zote akitoa, kitu ya kwanza anakuambia uwekelee ni sadaka.
Halo? Sasa ukiwekelewa sadaka, mzee wetu alituambia alienda huko. Inapigwa hivyo sasa akiimba. Inapigwa akiimba, anapigwa akiimba. Unaanza kusikia sasa ameanza kuconnect laini ulimwengu wa rohoni. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa laini ikikuja vizuri, anawasoma. Anaona. Kitu ya kwanza anawaonanga kifamily. Bwana Yesu asifiwe. Kama baba yako ameleta mganga, huwa ile familia yote imekuwa registered kwa ile altar. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka unifuatilie vizuri. Ikiwa mtu ameenda kukuroga, ukienda kurogwa na mtu, ile ramli ya mganga ikienda kukutafuta, unatafutangwa katika clan na family yako. Mganga, ulimwengu wa rohoni ni kama network ya Safaricom. Huwezi kuchukua namba yoyote ukapiga. Lazima ikuwe iko na Airtel ama Safaricom. Na katika hiyo source yote ni booster mo. Bwana Yesu apewe sifa. Ukienda kwa DCI, ukiwa umefanya, mtu amekukosea na mwizi ametoroka, wanamdetect na ile booster iko Kabiria, wanajua ako Kabiria. Haleluya. Ukienda kwa mganga, ukienda kutafuta kuroga mtu, ana connect na network ya booster ya familia yenu, mnaonekananga nyote. Bwana Yesu asifiwe. Babake Gideon amejenga madhabahu, na hiyo madhabahu imeingiza familia na taifa mzima katika shida. Kwa hivyo ndio Mungu hawaponye, anamwambia, "Chukua ng'ombe ya pili ya baba yako, uangushe madhabahu." Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo madhabahu, kwa sababu familia iliinua madhabahu na sadaka ya ng'ombe, na yeye Mungu akasema, "Angusha madhabahu kwa ile sadaka ile ile, uangushe." Na kwa sababu baba yako alijenga madhabahu na sadaka, na madhabahu haiwezi jengwa pasipo na sadaka, chukua ng'ombe wa pili ili ujenge dhabihu, ujenge madhabahu ingine. Ng'ombe ya kwanza ni ya kubomoa, ng'ombe ya pili ni ya kujenga. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na uiteketeze kabisa. Gideoni akaenda akafanya hivyo usiku. Akaenda akafanya hivyo usiku. Haleluya. Akachoma zile takataka zote, akateketeza. Bwana asifiwe. Watu walipoamka asubuhi, wakasema, "Ni nani alibomoa madhabahu ya Mungu wetu?" Akaambiwa ni Gideoni. Wakasema, "Lazima auawe." Kitu ya kwanza, ukibomoa madhabahu, inafuata ni vita. Ni vita, ni vita, ni vita. Ukigusa ufalme wa shetani, jiandae counter attack. Lakini babake Gideon akamtetea akasema, "Ikiwa Baali ni Mungu wa kweli, huyo tunaabudungu, si tuachane na yeye tu. Tuachane na yeye, adeal na Gideon." Gideon akaitwa jina inaitwa Jerub-Baali. May Baali deal with Gideon. Akaambiwa, "May Baali deal with Gideon." Bwana Yesu apewe sifa. Unaposoma sasa kuanzia pale, si Waamaleki wamekuja, ni wakati wa mavuno, wamekuja kuchukua. Sasa vita ikaenda kupiganwa wakati madhabahu zimebadilishwa. Sio ukubwa wa vile unajiona uko na misuli, ni backup ya Mungu. Ile miaka yote 7 walienda na wakateswa bila Mungu. Wamevunja madhabahu, Mungu amesema, "Sasa mumenirudisha nyumbani. Nataka kudeal na nyinyi. Nataka niende na nyinyi katika vita." Haleluya. Gideoni akatuma spy usiku. Haleluya. Mungu akamwambia, "Hebu enda kwa kambi ya Waamaleki usiku, usikie wakiongea." Akaenda na watu wachache kwa kambi yao usiku wakiwa wamelala. Wale wamekuja kuwavamia.
Akifika akapata wanaongea kuhusu ndoto. Jamaa mmoja kule kwa Mwamaleki ameota usiku ndoto. Akasema, "Unajua nimeota ndoto." Wanaongea, Gideoni ako hapa nje. "Unajua Mololo, leo nimeota ndoto na imenisumbua, sijui inamaanisha nini." Akamwambia, "Umeota nini?" Unajua wako na confidence hii vita wanashindanga. Akamwambia, "Leo nimeota mkate umetengenezwa na barley." Barley ni ile inatengenezanga pombe ya Tusker, inapandwa Narok. Inakuliwa, ni alternative ya ngano. Ukiwa, yani, ule mtu hana pesa akienda kusianga barley, anaweza tengeneza chapo. Lakini ya low quality. Inatengenezanga pombe. Bwana asifiwe. Akamwambia, "Leo usiku nimeota mkate wa barley." Barley ni mkate wa low quality. Ujue Israeli saa hiyo wako low quality citizens. Hawana nguvu. Akamwambia, "Nimeota mkate wa barley umetengenezwa kama gurudumu na ukabingirika kutoka pale juu, ukakuja ukapiga kambi yetu, ukaitawanya kabisa." Ule ndugu akamwambia, "Ngai papa, hiyo ndoto inamaanisha Gideoni na Israeli wanatuangamiza kabisa. Hakuna tafsiri ingine." Gideoni akasikia wakisemekana vile wameshapewa ushindi. Gideoni akarudi kwa kambi ya Waisraeli akapiga tarumbeta akasema, "The sword of Gideon and the sword of the Lord." Kuna vitu viwili ili ushinde vita. Lazima uende na your sword and the sword of the Lord. Hutaenda na your sword peke yake. Masomo yako changanya na masomo ya Mungu. Maombi yako changanya na maombi ya Mungu. Baraka zako ziunganishe na baraka za Mungu. Akasema, "The sword of Gideon and the sword of the Lord." Bwana Yesu apewe sifa. God works alongside man. Usiseme kwamba mimi natuma Mungu. Mungu hataenda peke yako. Haleluya. Mungu alipoambia Israeli, "Nawapatia hii nchi," aliwaambia, "Hii nchi mkipigana, ninaenda na nyinyi. Kwa hivyo mimi kazi yangu ni kuwapatia ushindi." God works together with man. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo Mungu atafanya kazi na wewe. Ikiwa utafanikiwa kwa biashara, lazima ualike Mungu mfanye biashara na yeye. Haleluya. Akamwambia, kwa hivyo walienda. Mungu akawaambia, "Mmezoea kupigana mkiwa wengi. Hii vita kwanza hamutaenda wote." Akawaambia hawa watu wote maaskari wateremshe pale kwa maji. Wakiwa na kiu, wakunywe maji. Haleluya. Wale watasimama kama umbwa wakikunywa maji hivi kama ng'ombe, hao watu rudisha nyumbani kabisa. Lakini wale watateka hivi wakikunywa polepole, hao ndio utaenda na wao kazi. Nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Grupu kubwa ikarudishwa nyumbani, wakabaki watu 300. Akasema, "Hawa wanatosha." Unajua sasa Mungu anasema, "Wakati mlikuwa wengi mnapigwa, nataka muende mkiwa wachache." Kuna kitu nataka kuwafundisha, ya kwamba ukiwa na Mungu na mko wachache, mtakuwa na ushindi mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Certificate kidogo ya class 8 ikiwa na Mungu itafanya mambo ya university. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mchungaji amenitia moyo sana asubuhi. Kuna mchungaji aliwahi kuja kuombea Ruto hapa 2021. Anaitwa Arome Osayi, Mnigeria. Na nimeona testimony yake kwamba kanisa yao branch ya USA wamenunua property kule. Wamenunua property kubwa sana ya $1.2 million. Hiyo inakuanga ni pesa mingi. Ukisikia millionaire wa dola ni mtu mkubwa sana. Hallelujah. $1.2 million. Na hiyo property iko worth 5 million, lakini wameuziwa 1.2. Hallelujah. Na walikuwa watu 10. Wale walikuwa wanataka hiyo property.
Alafu wakiwa wanafikiria, pastor akafikiria, akakuwa na hekima. Akasema, sisi katikati hao 10 tuko na cash money. Wengine wote tisa wakaambiwa wakae kando. Wale wa kukuja na kulipa polepole nini na cheki na nini, kaeni mbali mbali. Wakapewa nini. Nikasema kweli, ikiwa mtu anaweza kununua shamba USA, wapendwa, kukuwa na Mungu ni kitu cha maana. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani, watu 300 walipoenda, Bible inasema Mungu aliachia confusion katika kambi ya Midiani na Waamaleki. Jamaa wakiwa pale wanakanyangana. Kwa nini unanikanyanga? Wewe wacha kupiga ndugu yangu. Huyo ni Mungu, huyo ni jamaa kule tumeoa. Wote wakasabu, wakakatakatana, wakamalizana. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akapatia Israeli deliverance. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu chunguza kwenu. Chunguza kwenu. Chunguza kwa nini mambo yako inaenda kung'ang'ana. Hebu chunguza tu kwa nini. Kwa nini vitu zingine tumeombea zimekataa kuisha? Haleluya. Kama kuna vita zimekuandama, hizo vita zipige na pia ubomoe madhabahu. Tulipookoka, tulifundishwa kubomoa madhabahu. Mimi ningeomba sana, ikiwa leo kungekuwa mnajua kuomba vile tulivyookoka tulifundishwa mambo ya maombi, tungekuwa tuko mbali. Haleluya. Yaani, tulikuwa tunafundishwa. Kwa sababu acha nikwambie, hata kama tuko ndani ya Yesu, ukiokoka shetani kuna kitu moja anapanga, ya kwamba amekusingle out kwa kukupiga vita, akurudishe nyuma. Na njia moja atakupiga vita ni kutumia umasikini, kutumia kuteseka, kunyanyasika na maisha. Anafunga milango zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani anatumia legal process. Shetani hafanyangi kazi hivyo. Ukiachana na shetani kwa njia ya legal process, hakuna siku atakupiga vita. Haleluya. Kuna watu wameshinda vita. Kuna watu wameshinda vita. Hata kwa hii kanisa utaona watu wakishinda vita. Utaona tu mwenyewe. Unaona huyo mtu alikuwa na vita sana, lakini anga yake imefunguka na mambo inaenda mzuri. Kwa sababu gani? Kuna madhabahu zimevunjwa. Haleluya. Inaweza kuwa babako tayari amevunja hizo madhabahu. Inaweza kuwa hawajafanya kazi yoyote, ni wewe unafaa kuvunja. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unaivunja namna gani? Engage the weapon of prayer to pull them down. Haleluya. Pia tafuta sana kuzivunja madhabahu zako na sadaka. Usikubali kuwekewa viwango. Sikiza Mungu anasema nini. Mkristo anaenda mbali ni Mkristo anajua kutafuta Mungu personally anasema nini. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani unasema, "Nitashughulikia hii shida." Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikwambia hivi kwamba kuna ndugu kwetu alikuwa hapati mtoto. Ameoa na kweli relative wa familia yao akaenda akamwambia, kuna mambo ilifanyika. Unajua, shukuru sana kuna watu wanajua historia ya kwenu. Wakamwambia kuna mambo ilifanyika kwa familia yenu, hata mkioa hamwezi pata watoto, isipokuwa mwende katika njia ya kimila umalizane na hiyo maneno. Na kwa sababu first born wao hajaokoka, yeye alienda akashughulika. Mambo ikafunguka. Unajua, mambo inafanyikanga hivyo tu. Ikiwa shetani kuna vitu fulani lazima wamfanyie, wamwappease. Kumwappease ni kama kumbembeleza na sadaka. A withdraw ile mkono amefunga familia. Na huyo ndugu ni mwalimu wa Sunday school, ameokoka ya ukweli. Wale watu wameokoka ya ukweli hawaendangi kwa mganga. Haleluya. Watu wameokoka ya ukweli, ndio pastor wetu ametuambia alienda kwa mganga akiwa hajaokoka. Leo ako kwa madhabahu, hawezi enda kwa mganga.
Huyo ndugu akasema, ikiwa ni sadaka, mimi nitapelekea Mungu wangu. Akaleta ng'ombe. Nikienda kanisa nyumbani, nikapata ng'ombe amefungwa pale wa grey. Ng'ombe amefungwa hapo. Mke wake ni wa rika yangu, sahii ako na watoto wengi. Ako na more than three. First born wao anaelekea kumaliza form 4. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo boma ilikuwa kabisa huwezi pata mtoto. Yaani kuna maroho hata inafunganga family planning, inakuwa kabisa hakuna kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Njia zikafunguka. Haleluya. Huyu ndugu yangu ameaga dunia, naweza toa ushuhuda kwamba nimeona Mungu amemtoa mbali. Sasa ndiye first born wa kule kwetu. Ni kama, yes, sasa ndiye alikuwa kama first born wa familia yetu. Alikuwa amepotea kabisa for kutoka 2006 mpaka 20, almost 9 years, hatujui mahali yuko. Yaani alikuwa amezama kwa pombe na raha za dunia hii, kasahau familia, kila kitu ikaisha. Bwana Yesu asifiwe. Tukafanya ibada kwetu. Ibada ni hiyo ya kwamba Gideoni alifanya. Tulifanya kwetu ibada ya kubomoa madhabahu ya baba yangu. Maana baba yangu alituambia, enda ukaulize baba yenu. Alituambia alijenga madhabahu kwetu, tukangangwa. Haleluya. Na hizo vitu zote watu hutafuta kwa mganga ndio vitu hugeuka watu baadaye, kama hujajua. Angalia familia yote huendanga kwa waganga, iko na success ya ghafla na ya haraka haraka kwa muda. Hata angalia wale watu wanatumianga kamuti. Kwa biashara wanaweza kukuwa na advantage kushinda, lakini by the end of the day wanamalizianga kwa machozi. Haleluya. Tukafanya ibada. Ndugu yangu, nashukuru, alikuwa anafanya kazi ya pesa kidogo, lakini amejenga, familia yake imerudi, na alikuwa ameacha pombe na sigara. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa ndiyo kiongozi wa boma yetu, manake familia yetu ni kubwa. Haleluya. Ndiye tulikuwa tunamtazama kwa nafasi ya baba yangu mzazi. Haleluya. Alikuwa amesimama kwa hiyo nafasi kama mtu ako sawa. Aliniambia aliacha pombe, aliacha sigara, ametuma pesa, imejenga nyumba yake vizuri. Nikafikiria ikiwa ndugu yangu anaweza jenga nyumba, na ile kitu kilisababisha apotee miaka 9, alisomewa na baba yangu kwa sababu ya kuachia familia yake na kutoijengea. Alikuwa amebadilika. Haleluya. Sister zangu walikuwa hawaolewi, walikuwa wote wakiolewa wanarudi nyumbani. Kwetu hakuna sister mmoja sahi ako nyumbani, walioleka wote. Nakwambia hata mmoja alikuwa ametoka kwa ndoa. Kijana alikuja hajawahi kuoa, akamuoa akiwa na watoto wawili, na akaenda akarudisha ile mali kule, na huyo sister yangu akapata ndoa. Shida si kwamba kulikuwa na shida. Madhabahu ikiwa nyumbani inanena against marriage, inanena against finances, inanena against everything good. Watu wanakuanga ni kulia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini juu ya masaa, wacha tufike tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ambia mwenzako, jichunguze na ujifanyie kazi. Amen. Nilikuwa naongea na mchungaji mwingine jana. Wachungaji wakiongea, huwa wanaongea masuala ya kiuchungaji yenye washirika hawafai kusikia. Zimeinuliwa na uongo. Haleluya. For example, vile nimefundisha hivyo, ninasema watu walete madhabahu, pesa ya kuvunja madhabahu. Haifai ikuwe hivyo. Hata ukienda mahali haifai kuvunja madhabahu namna hiyo. Haleluya. Kitu ya kwanza lazima ufanye research kuona madhabahu iko kwenu. Haleluya. Na lazima ujipange polepole. Ukiidentify madhabahu kwenu, haleluya, Ukishai identify, upange kitu inaitwa ibada. Nikitaka kukusaidia vizuri, unapanga ibada. Haleluya. Ukipanga ibada, hata ningepropose madhabahu kama ni ya kifamilia, mwende mfanye nyumbani kwenu, muifanye nyumbani kwenu. Haleluya. Na ukuwe tayari kuomba, kwa sababu ukienda kusema mnafanya madhabahu na wale wanaitumikia ile madhabahu kuinua, ndio wanaamini vile wewe unaamini Mungu wako, ujue mtapigana vita. Huwezi kwenda kuambia watu wale mnaenda kwa waganga, tunataka kuharibu miungu ya waganga hapa, watakuchapa. Lazima ukuwe muombezi, kuomba kwamba njia ifunguke, na kama hamwezi kukuwa na hiyo ushirika, sasa unaivunja on a personal level. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unaji disconnect na hiyo madhabahu. Na hivyo ndio Mungu aliokoa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa katika nyumba ya madhabahu. Haleluya. Mungu akamtoa kwa ile familia. Na Ibrahimu akaanza kuinulia Mungu madhabahu yake binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaona anamwambia Ibrahimu, as long as uko na Lutu hatutaongea, kwa sababu Lutu ako na madhabahu kule kwao. Haleluya. Na wewe nimekuita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndio maana hata tukioa unatafuta mke ameokoka. Haleluya. Unajua yule mtu ameokoka, amepigana vita sana, ametakaswa. Ukichukua yule mtu hajaokoka bado haamini hizo vitu nakwambia. Ukimwambia mvunje madhabahu, anakuambia hapa ndio tunategemea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ule mtu ameokoka, mkiamua kufanya kitu mnafanyanga kwa imani moja. Haleluya. Kama unatafuta kuolewa, tafuta mtu hako ndani ya Yesu, usitafute pesa. Eli kulilia kwa nyumba ya mtu ameokoka kuliko ndani ya Range Rover wa mtu wa Illuminati. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, penda sana kusikia Mungu anasema namna gani. Si watu wote wanaambiwa wavunje madhabahu. Haleluya. Ndio Bible inasema wanaoongozwa na Roho ni wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wengine si kuvunja madhabahu, ile kitu wamebakisha ni kujenga madhabahu. Haleluya. Na kuna wengine wakimulikwa ulimwengu wa kiroho wanafaa kuvunja madhabahu na wajenge madhabahu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utaniuliza, Pastor, si Yesu ametukomboa, ametuokoa? Lakini unajua hiyo ni imani ile wewe umeamini. Shetani hiyo ndio inamfuta kwake sana, akupiga vita. Na ndio unaona sisi tuliookoka tuna vita mingi sana ya kupigana na shetani. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka katika tu leo, nataka tuombe. Nataka tuombe Mungu aachilie hiyo neema. Na tukaweze kujichunguza. Usicheze. Hakuna dhambi kubwa kabisa inafuta Mungu kuacha Mkristo kama kwenda kwa mganga. Haleluya. Kuna dhambi zinakuwa na more.